Kaunti hiyo Andrew Mwadime amewaajiri walimu zaidi ya 150 waliokuwa kwa kandarasi, huku akiwataka wawajibikie kwa kazi kwa kuhakikisha elimu imeimarika, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Mwatate.
Naam, ni afueni kwa zaidi ya walimu 150 katika shule za chekechea katika kaunti hii ya Taita Taveta baada ya serikali ya kaunti kuweza kuwaajiri katika ile hali ya muda wa kudumu baada ya kufanya kazi katika kandarasi kwa muda mrefu. Na sasa tutapata kauli tu ya baadhi tu ya viongozi kuhusiana na mradi huu na mazungumzo kuhusiana na sekta ya elimu.
Kwa hivyo mimi niliona mwalimu wa ECD akilipwa shilingi 200, akilipwa shilingi 500, akilipwa shilingi 1000. Hata siku moja, bwana gavana, nataka nikwambie, niliketi na walimu wangu wa ECD wawili wakati komiti ilisema kwamba tunataka kuondoa mmoja maana hatuna uwezo wa kulipa. Mwalimu alikuwa analipwa 6,000. Kwa hivyo tukaketi na wao tukauliza, je, which is the wisdom here? Mmoja wenu aende ama tugawanye hizi mbili, hii 6,000 kila mtu aende nyumbani na 3,000. And I want to thank those teachers because they said, wacha tugawanye, mmoja wetu asitoke. That is how serious ECD teachers have suffered in this country.
Kwa sababu tumesema kwamba sisi kama walimu wa ECD pia tunaenda kuchangia kwa kiwango kikubwa sana to improve the education standards in Taita Taveta County. Why? Because wale wanafunzi wakitoka pale nyumbani wakikuja pale PP1, sisi ndo tunawapokea. In other words, sisi ndo tunawa introduce kwa the world of learning. Na tusipowaangalia vizuri, tutawafanya nini? Tutawapoteza. Hata wakienda pale primary itakuwa sasa haiwezekani.
Leo hii tunafanya shughuli ya kipekee ya kupeana barua kwa walimu wetu wa chekechea kwa kuwatoa katika kandarasi, yani contract, na kuwaweka kwa ajira ya kudumu, yani permanent and pensionable. Kwa kipindi cha serikali yangu tumeweza kuajiri jumla ya walimu 368 kwa ajira ya kudumu, yani permanent and pensionable, wakiwemo 308 wa vituo vya chekechea na 60 wakiwa wakufunzi wa vyuo vya ufunzi. Nina furaha kuwatangazia ya kwamba hadi kufikia sasa walimu wote wa shule za chekechea sasa ni permanent and pensionable, na wakufunzi 77 pekee wa vyuo vya kiufundi waliosalia na ambao wanangoja kukamilika kwa kandarasi zao mwakani. Natoa hakikisho kuwa serikali yangu itaendelea harakati za kujali maslahi ya walimu wetu wa chekechea na wafanyikazi wote wa jimbo letu kwa ujumla.
Wengine 66 hawatapata hizo barua, si kwa sababu hawastahili, lakini unajua sheria ni msumeno ukata mbele na ukishaajiriwa unafanya kazi kwa muda fulani kulingana na sheria zetu, alafu unaondoka, si ni kweli? Sasa wale hawajapata hizo barua za PNP wako 66, lakini wana contract. Yani wanafanya kwa muda mpaka wafikie kuondoka. Wakiwa above 50 hawapatiwi PNP. Kwa hivyo hata wasiwe na shaka, endeleeni kufanya kazi kwa bidii, manake contract zenu zipo, mfanye kazi mpaka muda ule utafika wa kuondoka, na Mungu awasaidie sana. Ni mtazamo wetu kwamba kupitia kwa gavana wetu Andrew Mwadime, ambaye Mungu amemtunuku na hekima kuu ya uongozi na hasa kuweka watu pamoja.
Naam, kama ulivyosikia kauli ya gavana ni kwamba anayo matumaini kupitia zoezi hili la kuweza kuwaajiri walimu hawa katika mfumo wa kudumu kwamba kutaweza kuimarisha matokeo na sekta ya elimu katika kaunti ya Taita Taveta. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana.